Na mtazamaji, jukwaa lingine la afya yako utaweza kuipata Jumatano wiki ijayo, na umeweza kusikia pengine tu dalili za ugonjwa wa saratani yako. Usiweze kuangalia pengine dalili hizo na ukasema kuwa una ugonjwa wa saratani. Hapana, hakikisha kuwa unatembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe ili uweze kupimwa na uweze kuona kama kweli unaugua saratani ya koo ama pia unaweza kuwa pengine unaugua ugonjwa mwingine. Tuangazie sasa taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kakamega ambapo wakazi wa mtaa wa Koromatangi viungani mwa mji wa Kakamega wanaishi kwa hofu. Hii ni baada ya genge la majambazi kuharibu na kuiba nyaya za taa ya mnara wa Flat Light iliyowekwa na serikali ya kaunti hiyo, na sasa wanahofia usalama wao nyakati za usiku. Faith Nyongesa na habari hiyo.
Wakiongozwa na Broto na Mbaka, wanadai kwamba mitambo ya taa iliharibiwa na wahalifu, hali inayowafanya waishi kwa hofu kutokana na giza la usiku na tishio linalokabili wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro.
Mi ni mwana bodaboda na hii taa ilikuwa inatusaidia hadi tunakuja kazi hapa saa 11 tunafunga saa 3, lakini saizi venye haiko, sisi ni watu tunaenda kulala mapema, tunaogopa tunaweza pigwa kwa hii mlima, na hii taa ilikuwa inatusaidia. Hata saa hii wanafunzi ndio wanarudi. Inafaa serikali ya kaunti, serikali kuu itusaidie, warudishe hii taa. Sisi tunakuja asubuhi, kwanza tulikuja tukapata taa hakuna, hatujui ni nini ilifanyika usiku. Tulikuja asubuhi tukapata taa imeenda, imezimika, tukafikiria ni stima, lakini baadaye kuangalia tukapata kuna fuse zimetoka, hatujui ni nani walichukua.
Wanaeleza kuwa hali hii inachangia katika usalama wao kwa kuwa giza linawafanya kuwa na wasiwasi juu ya hatari zinazoweza kutokea nyakati za usiku.
Karibu miezi 6 hatujakuwa na hii taa tangu ikuwe vandalized. Sasa tunaumia. Hata saa hii tunahofia watoto wetu vile wataripoti MMUST. Itakuwa shida kwao, kwa maana hawa watoto wako na lessons hata usiku. Kuanzia saa 2 sisi hatuna amani katika hii barabara yetu ya Koromatangi, na ni kwa sababu ya hiyo kiza tunayokuwa nayo.
Aidha, Waziri wa Barabara na Ujenzi Patrick Wesonga amesema kwamba tayari wameanza mpango wa kurekebisha mitambo hiyo ya taa. Aliongeza kuwa hadi sasa kaunti hiyo imeweza kuweka takribani taa 130 katika maeneo mbalimbali ya kaunti.
Pia wakachukua timer na wakakata waya ambayo ilikuwa inaleta moto ya Kenya Power kutoka kwa nearest post ikileta kwa high mast. Hii imepatia county wasiwasi na hasa administration ya university ambao watoto wanafunzi wao wanaishi area hii. So wametuuliza kama county kama tunaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kurudisha hii mwangaza ya high mast ili hiyo hofu wako nayo kuhusu hiyo hali ya uhalifu ambao huenda ikakumba wanafunzi wao wakati wanarudi. Nafikiri wanafungua shule karibu muda wa wiki 2 ijayo.
Anasema kwamba mpango huu utaendelea hadi tatizo la giza litakapokuwa limepatiwa suluhisho la kudumu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.
Na